Wewe ni kipenzi changu, mdogo wangu kipenzi, si ndio? Lakini light kama angekuwa akupendi basi mimi ningemchukia.
Lakini sawa, acha tu nikubali mama, mimi nitavumilia. Acha tu nivumilie, lakini mwisho wake utajulikana tu. Mimi mtetee tu.
Ila tu mimi ninachokushauri mdogo wangu, hali uliokuwa nayo sasa hivi unatakiwa uwe mtu ambaye unatulia. Usifanye vitu ambavyo vya kiusiku, usiwe rafiki ambazo zisizoeleweka ili vikakufanya wewe ukose amani. Amani inatakiwa itawale katika mwili wako. Sawa? Nataka anko wangu atoke salama. Right, kama utakuwa unafikiria vitu vya ajabu ajabu, anko wangu hatatoka salama. Eh? Umenielewa?
Wewe hivyo ule Aisha wewe umetembea naye?
Aisha huyu mtoto hapa nyuma?
Eh.
Ah, yule mimba mtu wangu kitambo, demu wangu yule.
Ah.
Eh, blaza.
Okay. Hivyo ulishawahi kufuatilia sheria za nchi zinasemaje?
Sheria ya nchi?
Mtu yoyote anayemfuata mwanafunzi na kumrubuni akatoka naye kimapenzi, unajua sheria zinasemaje juu ya huyo mtu? Sasa hilo ni kosa la jinai. Hivyo mtu akipelekwa mahakamani na design hiyo anafungwa miaka mingapi?
Miaka 30 hiyo.
Aya, hiyo kesi namba 1. Umetoka naye yule mtoto watu, umempa ujauzito, umemdunga mimba. Unafikiri ukipelekwa mahakamani mtu wa design hiyo akipelekwa mahakamani anafungwa miaka mingapi?
15.
Miaka 15 na ile 30?
45.
Miaka 45. Na sio kwamba ukifungwa hiyo miaka 45 umeishia hapo hivyo. Bado wazazi wake. Wazazi wake lazima watakusimamisha mahakamani na mwanasheria. Utachajiwa kuanzia binti yao alivyoanza darasa la 7 mpaka form 2. Wewe unafikiri ukipigiwa mahesabu wewe mahakama kuu kwa jaji ya miaka hiyo yote mtoto amemsomesha, unafikiri inaweza ikafika shilingi ngapi?
20.
20 nini sasa?
Miaka 20 hiyo.
Hapo si tunazungumzia hela.
Ah, hela.
Eh.
Kama hela milioni 20.
Ah, milioni 20 na ile 45.
20 ukijumlisha ile 45, 85 hiyo.
Ah, wewe 85 wewe unayo.
Thubutu. Sio 85, nilikosea hisabati. 65.
65. Twende kwenye hiyo hiyo 65.
Ana thamani hiyo huyo. Au si ndo ndugu zao anasemaga wewe bora nibadilishane na gunia la mkaa huyo ana thamani hiyo. Hata milioni 20 mtihani alivyo.
Huyu. Haya, wewe hata milioni 20 thamani yako ufiki. Wewe unafikiri ukipelekwa mahakamani wewe utarudi wewe?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Blaza, mimi naombeni mnisaidie tu. Mnitunzie isiri, yani mfiche tu isiri ndugu zangu. Hapa si tuko wawili tu, mnajua nyinyi hapo jamani.
Siri ya watu wawili bwana. Alafu hapa hatupo wawili, tupo watatu. Alafu design mimi friji langu alipozi alijandishi. Siwezagi kukaa na jambo mie, wewe wa jela tu.
Ah, sikia. Kitu ambacho sisi tunachotaka kukifanya, tunataka tukusaidie wewe.
Ndio bwana.
Unamfahamu Mayasa?
Mayasa? Mwendawazimu?
Eh.
Eh, namfahamu.
Sasa sisi tulikuwa tunataka wewe utoke naye kimahusiano, awe kama mpenzi wako, au wewe unaonaje?
Ah, hilo si jambo dogo tu kutembea naye yule. Hilo huyo aende tu. Utembee naye.
Yaani kutembea naye kivipi?
Tunafanya kama ni mission fulani ambayo watu watakuwa hawajui. Tunatengeneza complain ya kila atakapoenda Mayasa, wewe upo naye karibu. Alafu tutakuja tutatengeneza mchongo fulani wa kukama kama fumanizi. Utasema nambaka, watu watajaa pale ukitaka kupigwa. Sisi tunaweka gadi, tunafuata na kupeleka polisi, ufike polisi tunakuachia njiani, tayari kijiji kizima tunawaaminisha kwamba wewe una mahusiano na Mayasa.
Kiingereza hiyo inaitwa sexy scandal.
Sexy
Sexy scandal. Sexy scandal.
Sexy scandal, sex park.
Sexy scandal.
Sex scandal.
Lakini blaza, kwani msingenitafutia kazi nyingine yoyote mimi nitaifanya ndugu zangu. Yoyote mimi niko tayari kuifanya, lakini sio hiyo ndugu zangu. Mimi nitatembeaje na mwenda wazimu yule?
Sisi tunaelewa jinsi gani tunahitaji kukusaidia wewe kama kijana mwenzetu. Hiyo taarifa sisi tuifiche na tuna maana kubwa. Utakapotoka na
Ngondo! Ngondo! Beza Phineas Ngondo! Mkeo kule anadhalilika kaka, mkeo anadhalilika kaka. Wewe twende twende twende. Mke wangu wewe.
Mtoto mimi na majority naacha eh kwani siki? Kwani siki? Taua mimi. Naogopa, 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 naogopa. Nani?
Kamtoe mwanangu.
Wewe toka.
Mtoe. Acha.
Acha, acha.
Mungu nisaidie.
Acha. Mayasa acha. Mke wa mtu acha, acha mke wa mtu huyo. Pole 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 pole. Machaku. Machaku. Hicho nini Machaku? Njoo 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 tumpeleke tusaidiane njoo. Machaku kuwa basi mtu mwenye utimamu wa akili kwenye majambo kama Machaku. Umebwanda? Ah, Machaku. Dogo tu. Karipoti polisi, karipoti polisi.
Polisi wapi?
Kuna tatizo gani kwani?
Na mazungumzo na wewe. Mara nyingi nilikuwa nikikutetea juu ya huyu mwandazimu, lakini leo sijui utaniambia nini ili niweze kukuelewa.
Wakati mwingine tunaambiwa kwamba amini kwa kuona. Hiyo ni kwa mujibu wa vitabu vya dini ambao alishuka navyo manabii. Lakini pia Waswahili hawakubaki nyuma, wakaja na msemo, anasema ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Wakati mwingine una hamu ya pilau na unakula wali mweupe, lakini muda huo huo unataka kujenga picha kama unakula pilau. Vaa miwani meusi.
Hebu nisikie, sitaki uniletee makorokoro, sawa? Nachotaka uende katika maana. Unachomaanisha ni nini?
Shuleni tulifundishwa fasihi. Kuna aina mbili ya fasihi. Kuna fasihi andishi, alafu kuna fasihi simulizi. Fasihi andishi ni fasihi ambayo kwamba inachukua muda kuibadilisha endapo itakuwa na makosa. Kwa maana kama ni kitabu au gazeti, basi ni mpaka toleo lijalo utarekebisha kwa kuandika kumradhi, toleo lililopita tulikosea hapa. Lakini fasihi simulizi ni fasihi ambayo inapokea mabadiliko papo kwa hapo, kwa sababu ni fasihi ambayo inatamkwa.
Nimekwambia makorokoro sitaki. Unazunguka sana unajua. Sawa? Wewe niambie kwamba bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi, nikuelewe unachomaanisha ni nini. Usizunguke sana, unazunguka nini kwani? Si uniambie tu.
Maana yangu ni kwamba shemeji yangu, umesikia fasihi simulizi iliyogeuzwa kuwa fasihi andishi, kwa maana inachukua muda sana kwangu kuirekebisha kwa simulizi. Fasihi andishi huwa haibadilishiki kwa simulizi.
Sitaki usumbue akili yangu.
Sawa? Umenielewa? Wewe nenda katika maana. Bwana, mimi na maana yangu ni 1 2 3. Sio unianze kuniambia habari ya manabii, sio habari sio ya nini, sio ya nini, hiyo mimi sitaki.
Maana yangu ni kwamba siwezi kutembea na mwenda wazimu.
Yule ni mwendawazimu. Si ndio? Nyumba ziko nyingi. Kwa nini siendi nyumba zingine kote kwenda kufanya fujo, sio aende wapi kwenda kufanya fujo, akaja pale kwa ndugu yangu? Kwa nini? Kwa nini ni kwako? Hebu jiulize wewe ni nani mpaka iwe ni kwako?
Vizuri, umefanya vizuri. Lakini wakati unasema huyu mwenda wazimu kwa nini kaingia kwenye nyumba yangu kaziacha nyingine, pia unatakiwa ufikiri angeingia kwenye nyumba zingine nao angejiuliza kwa nini kaingia kwenye nyumba hii kaacha ile na ile na ile. Kwa hiyo kilichotokea ni kama uteule. Mwenda wazimu kapigana anado kaiteua yangu.
Bwana nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Sawa? Dada yangu naomba haishi kwa amani.
Hapo unanikosea mzee,
Kwa nini?
unanikosea sana. Mimi nimetoa mahali kabla ya mahali ilianza posa, nimekuja nimepiga goti kwenu pale. Inakuwaje wewe unaniambia mke wangu akaishi kwa amani? Amani ni nani katika kijiji hiki? Amani ni nani yeye? Unajua tabia za Amani wewe? Kama Amani angekuwa mtu wa maana, kwa nini asingekuja yeye kutoa posa pale? Kwa nini nimekuja mimi? Amani ni mchafu, hakuna mwanakijiji yoyote asiyemjua. Amani ameharibu wasichana wengi sana. Amani kutukana watu wazima, yeye adabu ni mchafu.
Wewe. Mimi simaanishi amani mtu. Umenielewa? Mimi ninachokimaanisha amani ni upendo, furaha na kumfariji pia mdogo wangu. Simaanishi amani kwamba ni mtu.
Ah,
Ndio nataka umpatie dadangu.
tulishindwa kuelewana shemeji yangu. Basi tusameane tu, binadamu mimi.
Kwa hiyo maana huyo chizi unatembea naye kweli?
Nilitembea naye kweli kwa kumvusha barabara, na kilichosababisha nimvushe barabara mwenda wazimu yule si kwamba nilikuwa nahofia maisha yake, la, nilikuwa naogopa atachafua barabara na kinyesi chake endapo atagongwa na gari.
Kutembea naye namaanisha kwamba kutoka naye kimapenzi. Kwa hiyo mimi namaanisha vipi hapa?
Hapana, hapana, hiyo si thubutu mimi.
Wewe jinsi unavyozunguka na mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Tayari napata majibu kutoka katika appearance yako. Napata majibu. Umenielewa? Ila ninachokitaka mimi kwako. Sawa? Kwa sababu hii unaifanya ni aibu kubwa sana. Umeshindwa kuchukua hata mwanamke mwingine yoyote kwa sababu kaenda kutembea na mwandazimu.
Kwa hapo unachokifanya ni kama unatetea penzi la dada yako.
Unaniambia nini? Eh? Shemeji, unaniambia nini? Eh? Habari za kijingajinga sizitaki. Umenisikia? Nimekukabidhi uishi naye vizuri. Sio kama mimi nimeshindwa kukaa naye, sijashindwa kukaa naye. Kama umeshindwa, toa talaka.
Nilimtoa kwao sio kwako.
Dadangu, kama umeshindwa kukaa naye, sawa, mimi na uwezo kukaa naye. Umenielewa? Kuanzia sasa sitaki hili swala lijirudie. Sawa?
Unaniumiza, unaniumiza.
Nitakuja kumwaga damu yako. Sitaki niione damu yako. Lakini wewe utanisababisha mimi nimwage damu yako. Unakaza, si ndio? Unanikazia? Wewe. Hebu legeza. Legeza. Kuwa makini sana kwa hili nililokuambia. Tena uwe makini kupitiliza. Likija kutokea tena hili, nitakata kichwa chako hiko. Unanifanyia nini hivyo? Unanifanyia nini hivyo?
Sio wewe.
Unanitukana mimi?
Nafanyia majani hayo chini.
Unafanya nini hapo? Nenda nyumbani.
Nyumbani? Haya.
Wewe usiniletee hizo. Usiniletee hizo ujue. Hivi wewe kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Kwa nini unapenda kuja kuniharibia haribia katika familia yangu? Mimi nimekukosea nini kwani wewe? Umerogezewa mimi kwani wewe? Hivi nyumba zote ukuziona mpaka unataka kuja kuharibu ndoa yangu mimi? Sasa kwa taarifa yako, mimi nyumba yangu imesimama imara. Huwezi kuharibu kizembezembe kama unavyofikiria na huo uenda wazimu wako. Ushanielewa vizuri? Yaani kama ulikuwa hujui, sasa nikwambie, mtu kabla hujaoa, yaani kuna vitu vingi sana vya msingi unavyotakiwa kuvifanya ili uweze kukabidhiwa mke. Nimetuma mshenga, nimeandika barua, nimetia 20,000 kwenye ile barua, mshenga kaenda, barua imefunguliwa, imesomwa, imekubalika, nikaenda nikapiga goti, nikalipa mali, nikatoa pesa naomba, nikapiga magoti na shehe, nikamshika mkono mke wangu, nikamwambia umekubali kumuoa, nikasema ndio nimekubali, na akauliza amesema amekubali ndio, nikakabidhiwa ile pale mke, nikapewa, nikanyunya nyumbani hapo unaambiwa, naishi naye pika na kupakua, unaambiwa sasa wewe kama unafikiria utakuja utaharibu kizembe zembe kama unavyochukulia na huo uenda wazimu wako umegonga mwamba. Nampenda mke wangu na mwenyewe ananipenda vile vile. Linacheka.
Napenda mke wake.
We nitakutimba kama rendi.
Wanajadi mtakupenda.
Wewe unampenda nani kwa time?
Wewe yako.
Wewe usiniletee uchizi wewe.
Mwanao huyu.
Kwani wewe umerogezewa mimi? Kwani umerogezewa mimi? Kwani unaendelea kunifuatilia fuatilia maisha yangu?
Zawadi.
Niache, usiniguse uchebe, usiniguse uchebe wewe.
Zawadi.
Mimi mwenyewe nimepinda vile vile.
Zawadi.
Wewe vipi wewe?
Zawadi.
Ni mwenyewe nataka mama, hey, hii ananikumbatia. Wewe, hii, wewe.
Zawadi.
Mama.
Oya, yule pale, yule mwendawazimu yule pale. Kwa hiyo kama tulivyoongea plani yetu, unachotakiwa kukifanya ukifika pale muinue, mchukue, muingize katika nani, unanikaba katika mjumba, sio? Umeshanielewa? Unaingia naye katika mjumba. Ukishaingia naye katika mjumba, sisi tuko huku tunapiga zile kelele. Sio, umeshaelewa? Tukipiga zile kelele, watu wakijaa, watu watajua kwamba wewe unatoka naye. Hata leo na kesho yule mwanafunzi umempa mimba, sisi tunakutetea, tunasema jamani, nani asiyejua katika kijiji hichi? Nani asiyejua kwamba huyu hapa demu wake chizi? Nani asiyejua kwamba huyu hapa demu wake mwenda wazimu? Tayari mdogo wangu umejiwekea ukuta. Sisi tunakupa reference za intomeniki. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo fanya hivi, fanya kama tulivyokuelekeza, mbwa wewe, umbwa wewe.
Mambo poa.
Mama,
Mimi hapa rafiki yako.
ni rafiki yako.
Mimi hapa rafiki yako.
Ni rafiki yako.
Wewe hapo wewe, mimi hapa mwenzako nimezunguka huko na kutafuta huko.
Mnahangaika na kona mpita kule mbali basi mnazunguka zunguka tukoti wananiegeshia guta simu skeli yote kaiki.
Lakini mimi hapa mchumba wako.
Mchumba wangu mifenesi.
Mchumba wako Fenesi?
Bazawadi.
Bazari. Ah, basi sawa.
Sio mchumba wangu.
Haya. Mimi hapa rafiki yako eh? Huyu mtoto wako?
Zawadi.
Ah, anaitwa Zawadi. Babake nani?
Ndio Fenesi.
Ah, babake mimi.
Babake Fenesi.
Babake Fenesi. Ha. Haya. Lakini wewe rafiki yangu eh? Lakini kama mchumba wangu.
Mke wa mtu. Nampenda Fenesi, nampenda baba Zawadi, pendi wewe.
Haya, lakini mwenzako nimezunguka huko, nimetembea na kutafuta na watafuta watu na kuulizia, nimekuja nimekukuta hapa umelala.
Una huku kwetu kuna tafuta mnyule. Na sababu mwenyewe. Aye.
Haya basi, haya. Nikwambie kitu.
Aye.
Twende huko kwenye mjumba tukacheze kibaba baba na kimama mama. Wewe hapo unakuwa mama, mimi hapa nakuwa baba eti.
Kwa mimi mke wa mtu. Usini kwa mimi mke wa mtu. Mimi nampenda vizuri meneja, nampenda wewe cha wadushiki. Toka. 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 Toka, ngombe toka. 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 Toka.